Kaka vipi?
Poa, inakuwaje?
Mzima?
Shwari mzee.
Bana Movich, ninatamani sana kusikia zile facts ambazo huwa unazipigaga. Tumeshuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Ushindi mnono 3-1, alama 3 na magoli 3. Mmechukua Young Africans kujiweka vizuri kwenye kundi la kombe la shirikisho Afrika. Matokeo hayo umewapokea kwa namna gani, Sheikh?
Kwanza ni pointi 3 za mara ya kwanza. Yaani pointi 3 kwa sababu mchezo wa kwanza tumepoteza, kwa hiyo leo tumepata pointi 3, timu imerudi katika hali ya kujiamini, lakini pia katika michuano kama hii ya makundi, mechi zote lazima ucheze kwa target, lakini lazima ucheze na kuangalia mpinzani wako inakuwaje. Kwa hiyo tumepata pointi 3 hapa, tuna mechi ambazo zinakuja. Kwa hiyo nia yetu na malengo yetu ni kwamba mechi zote ambazo watakuja hapa kwa Mkapa tujitahidi tupate alama 3. Na maana alama 3 katika michezo mitatu tuna pointi 9. Pointi 9 inaweza kutusogeza hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sawa. Stephane Aziz Ki ametokea mbao ndefu. Mudathir yeye ameanza namba 10.
Naam.
Performance yake imekuwa nzuri kweli kweli. Ulitegemea hilo?
Yes, tulitegemea kwa sababu kwanza sisi hatusajili kwa online, hatusajili Instagram, hatusajili kwa miemko, hatusajili kwa sababu mchambuzi fulani kazungumza kitu fulani, hapana. Sisi tunasajili kutokana na matakwa ya benchi la ufundi likiongozwa na Profesa Nabi. Kwa hiyo pongezi kwa Engineer Hersi, napenda kumuita Perez, amehangaika kututafutia Perez.
Unapenda kumuita?
Yes, Perez wa Yanga yule. Kwa sababu alikuwa anahangaika kuijenga Yanga tangia amekuja uwekezaji ya GSM, katafuta wachezaji quality. Umeona nikisema quality, yani sijui nisemaje, lakini ni top player. Kuja kwa Fiston Kalala Mayele, kuja kwa Stephane Aziz Ki, mguu wa kushoto Zahabu, mguu wa kulia Pesa, kuja kwa kina Bangala, kuja kwa kina Lomalisa. Umeona Yanga imetoka pale ilipo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi tofauti na wenzetu wanasajili kwa ajili wanaita wachezaji kwa ajili ya kampeni, wanaita wachezaji kwa ajili ya uchaguzi na kuhesabu kula. Kwa hiyo sisi tuko mbali zaidi.
Sawa. Alama 3 ambazo mmezipata zinazidi kuongeza matumaini kwa Young Africans kuzidi matumaini ya kuvuka hatua makundi na kuendelea hatua zinazofuata ikiwezekana kufika finali.
Yes. Target yetu sisi ni kufika hatua ya kwanza, tuanze na robo finali, tuende nusu finali na finali yenyewe. Kwa hiyo huwezi kuweka malengo ya kufika finali kabla hujafika robo finali. Kwa hiyo ili uweze kufika robo finali uhakikishe unacheza vizuri katika mechi zako 6. Ukipoteza game ya kwanza, tumeinuka, tumekuja kucheza hapa na TP Mazembe tumeshinda. Mechi zinazokuja tunaangalia namna ya kufika kwenye hatua ya robo finali. Tukishafika robo finali ndo tunaangalia jicho la nusu finali, ndo tuingie finali yenyewe.
Sawa. Finali unaiona msimu huu?
Why not? Why not? Mzee.
Ambacho kimetokea dhidi ya Mazembe.
Yes, why not? Leo labda niwaambie tu, leo umeona Yanga imecheza, hatujafanya mambo ya shiriki. Mzee, watu wanashindwa sana kuisema hii jambo, lakini acha mimi niiseme. Unajua mtandaoni kuna wale wanaharakati wanajiita wachambuzi wanaharakati. Yanga akifanya vizuri haisemwi, lakini kuna mambo fulani yakifanywa wanakuja wanaongea sana. Simba mwaka jana alienda South Africa akaweka mambo ya kuwasha moto, ile ni shirki, wakapigwa faini, lakini watu walikaa kimya. Jana amekuja kucheza na Raja Casablanca, wameingia kinyume nyume. Hebu just imagine kwamba basi linatoka Keko linarudi kinyume nyume mpaka kuingia hapa, lakini wamefungwa. Kwa hiyo mpira sio uchawi, mpira sio ni mpira, ni uwekezaji. Weka pesa. Wewe bwana ni mtu wa mpira. Umeona Man City wamekuja pale wakina Pep Guardiola wametia pesa, umeona Real Madrid wanatia pesa, umeona PSG wanatia pesa. Kwa hiyo tusajili wachezaji wazuri. So unatoka hapo unaweka shiriki, bado unaenda kuwasajili wakina Sawadogo, mchezaji kama Kobe unaambiwa akikaa hapo abanduki aendi mbele arudi, unakuja nyuma kule una mchezaji kama Onyango Babu miaka 90, jana alikuwa anazinga, baadaye Ukabe anazinga anasababisha penalti, lakini leo umemwona Mwamnyeto beki bora ametoka katika kucheza muda mrefu katika first 11, lakini leo kaaminiwa kacheza vizuri super Nondo Mwamnyeto. Umeona kina Jobu anaendelea kufanya vizuri japokuwa kuna maneno mengi, mchezaji sijui mfupi sijui nini. Leo hii Manchester wana mchezaji kama Bucha, kuna mchezaji kama Martinez wamemsajili, ni wafupi lakini wanacheza vizuri. Kwa hiyo haya mambo sisi hatuwezi kutoka kwenye reli. Yanga hii imeshatoka, sio Yanga ya zamani kwamba ukiisema basi na sisi tunaendelea hapa, labda tunakata tamaa. Hapana, sisi mtaongea, lakini Yanga hii chini ya rais wetu tunaendelea kumpa ushirikiano wote, aendelee kutusajilia wachezaji wazuri. Musonda amekuja akaa anasemwa, oh sijui inakuaje inakuaje, kwa sababu wachezaji wao wengine wanashinda mbele ya kina Dodoma sijui na nini, lakini Musonda huyo huyo leo ameweza kutupa matokeo na klabu kubwa ya TP Mazembe. Sasa tuwaulize, jana wachezaji wao waliokuwa wanamsema sijui Bareke mchezaji mzuri, mbona ameshindwa kuwapa matokeo?
Kwa hiyo tuheshimu hawa wachezaji ambao wanakuja, hususan wa kigeni, tuwape nafasi. Wewe mchezaji wa kigeni unapokuja, labda kwa mfano kwenye klabu ya Simba, mchezaji unakuja umeperform vizuri, sio wachezaji wote ambao wanaweza wakaja wakaperform vizuri. Hata Ulaya iko hivyo. Kuna mchezaji ambaye anahitaji msimu, anahitaji zaidi ya mechi 6, mechi 7, mechi 10 ili aendelee kuingia katika system nzuri. Leo hii kuna maneno ya Mamadou Doumbia, kwa nini acheze? Yaani hebu watu wameenda kumsajili mchezaji kama yule, wewe unatoka zako huko kwa sababu una bando, unakuja kusema mbona Nabi amchezeshi Doumbia? Ulichangia pesa kumsajili? Hapana, yule anacheza katika nafasi ambayo ni hatari zaidi. Kama beki ukiweza kuchoma unaadhibiwa tu. Kwa hiyo anahitaji kama Profesa Nabi alivyoweza kuwajibu kwamba huyu mchezaji anahitaji nikae naye vizuri, nicheze naye, aingie katika system, aweze kuleta matokeo mazuri.
Sawa, Movich, nikushukuru sana kwa wakati wako na pia nikutakie muendelezo wa furaha njema kama ambacho kimetokea dhidi ya Mazembe.
Yes, kabla hivyo niwashukuru Mpenja, lakini tumshukuru mama yetu Mama Samia.
Hela mmepiga.
Yes, ametoa milioni 5 kwa kununua game. Labda niweke kwa Tanzania. Mama Samia hakusema mshinde, alisema mimi nanunua kila goli milioni 5 kila goli. Ina maana kama jana wenzetu Maduduka wale Mazuena wangefungwa 3-1, walikuwa na milioni 5. Kwa hiyo mama angeweka option kwa sisi ambao tuna beti, angeweka option shinda, nafikiri ile hela ingekuwa ni ngumu zaidi, lakini kasema kila goli. Lakini leo umeona hapa sisi tuna goli 3 milioni 15. Nimuombe rais wetu, maana ni rais wa rais ambaye anapenda watu, katika hiyo milioni 15 achomoe hata laki akampe Onyango. Kichwa kinamuuma, jana kazinga sana.
Kaka, nikushukuru sana.
Movich hapa hapo hapo.
Sawa.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.